Bwana Mungu wako pamoja na kila endako. Nimrudishie nini Bwana kwa karema yake yote aliyonitendea? Kumbukumbu la Torati 28 na unasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mstari 9 na unasema utabarikiwa kapu lako na chombo chako ukandacho unga. Mstari 7 na unasema utabarikiwa uingiapo na utokapo.
Amina.
Amen, amen, amen. Mwamba yuko wapi aliyeondoka?
Injili kwa watoto,
Tumaini kwa wote,
Tumaini kwa wote,
tumaini kwa wote.
Injili kwa watoto.
Injili kwa watoto.
Asanteni kwa kualika, Mungu akabariki. Kama neno letu linavyosema, Yakobo 1 mstari 27 naye inasema, dini iliyo safi isiyo ya taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Na Zaburi 4 mstari 5 naye inasema, toeni dhabihu zangu na kimtumaini Bwana. Na Mithali 3 mstari 9 hadi wa 10 naye inasema, mheshimu Bwana kwa mali zako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Asanteni sana, nawapenda.
Asanteni kwa mwaliko uliotualika. Mungu akawabariki. Kama kitabu chetu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza na inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atambariki. Mathayo 6 mstari wa 20 na inasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni pasipo kuharibika kitu kwa nondo, wala kutu wala wevi wala wavunji wala waibi. Na Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 nayo inasema, na baraka hizi zote zitakujilia usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na wanyama wako na mifugo yako na maongeo yako na ng'ombe zako na wadogo wa kondoo. Mstari wa 8 nayo inasema, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote au mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Na Ibrania 16 mstari wa 20 nayo inasema, msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi zimpendezazo Mungu.
Upendo ni ile kumthamini mtu na kumjali katika shida na raha.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, na nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, upendo hautakabari.
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Programu yetu inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Amen.
Mchungaji Daniel Ngusa, mchungaji wa kanisa la EAGT Karakata Mji Mpya. Siku hii ya leo, Jumapili ya leo, tumekuwa na ibada. Tuliwalika watoto yatima kutoka kwenye kituo cha watoto yatima jirani. Kwa tukawalika wakaja mahali hapa kufanya huduma. Wameimba, wamesoma mistari walioikalili, waliofundishwa na walimu wao. Kwa hiyo imekuwa ni ibada nzuri na ya baraka. Kama kanisa tuliweza kuhamasishana kwamba tuwe na sadaka kwa ajili ya watoto yatima kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Neno la Mungu linasema dini iliyo safi mbele za Mungu kuwaona watoto yatima na wajane, kuwajali katika ziki zao. Kwa tukaona tufanye jambo hili kwa mujibu wa maandiko, ndio tukawa na hiyo ibada ambayo imefanyika mahali hapa. Zawadi ambayo tumeweza kutoa, tumeweza kupata mchele, tumeweza kupata unga, Tumepata tambi, tumepata viberiti, tumepata sukari na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu hawa. Tuliguswa jambo hili kama kanisa kwa sababu tunaposoma maandiko yanatuhimiza kwamba kumbe hiyo kufanya namna hiyo ni kutimiza dini ambayo iko safi mbele za Mungu. Kwa hiyo tulisoma maandiko katika Yakobo 1:27 tukaona tufanye jambo hili ambalo ni jambo la baraka lenye kumbariki Mungu. Shida katika utoaji ni kubarikiwa, ni kutaka baraka za Mungu. Tumeona tungali bado katika mwaka mpya wa 2025, tukaona tuanze na jambo hili la kuwabariki wengine. Hata ujumbe wa leo ulikuwa unasema kuwajali wengine. Ni hali ya kuonyesha upendo kwa wengine, kuwathamini wengine. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali angalie na mambo ya wengine. Hicho ndio kilitusukuma na kuona kwamba tufanye jambo hili, ni kutaka baraka za Bwana. Sisi tumetoa na Mungu tunaamini mahali tulipotoa atatubariki.
Wito wako ni upi kwa Watanzania?
Wito wangu kwa watu wengine, watumishi wa Mungu wengine na watu binafsi, wawe na moyo huu. Ndio maana hata wakati nahubiri nisisitiza watu kwamba hii tumefanya kama kanisa, lakini mtu binafsi unaweza ukafanya, ukaenda kwenye kituo cha watoto yatima popote pale ukatoa sadaka yako, utakuwa unatimiza maandiko yanavyotuagiza.
Kwa majina naitwa Mark Clement Mwasongwe, ni mlezi wa kituo cha watoto yatima kinachoitwa ZILL House of Child Care ambacho kinapatikana maeneo ya Airport, mtaa wa Karakata, ambacho kina idadi ya watoto 24, ambacho hadi sasa hatuna wafadhili. Tunategemea misaada midogo midogo kutoka kwa watu ambao wanakuja kututembelea, na leo kanisa hili limeweza kutualika na kutupatia msaada wa chakula ambao utatufaa kwa siku kadhaa, lakini tunategemea tena misaada mingine kwa watu mbalimbali ambao watakuja kututembelea hivi karibuni. Vilangu kwa Tanzania, tuungane kwa ajili ya kuwalea watoto ambao wanapitia katika mazingira magumu. Tuungane, tuwalee na tuwape msaada na mahitaji yao yote wanayohitaji. Neno langu la mwisho kwa mchungaji, tunamshukuru sana kwa upendo aliotuonesha na tunaamini kwamba Mungu atamlipa kwa hiki ambacho amekifanya kuhamasisha washiriki wake kwa ajili ya kuja kutusaidia na kuwasaidia watoto ili waweze kupata mahitaji yao.